Gilly Bonny Online TV.
Nilikuwa kantini lakini kasikia mbunge mmoja wa CHADEMA ambao mambo mengi ameshaeleza udhaifu wao na Mheshimiwa Jacqueline, haina haja kurudia. Manake wote ni mambo yao namna hiyo hiyo moja. Mimi nitakwenda kusema kwamba anasema wavuvi wa Ziwa Tanganyika hawajasaidiwa. Kusema kweli huyu naona si mwenyeji wa Ziwa Tanganyika, anababaika. Mimi mwenyewe mheshimiwa nimegawa injini 9. Tena sio kwa kukopesha, kugawa bure injini kwenye vijiji vya mwambao wa Ziwa Tanganyika. Kijiji cha Kipili, Manda Uhuru, Itete, Kazovu, Bumanda, Kanchui, Utinta na Kalila. Injini Yamaha mpya. Kila injini thamani yake milioni 4.5, nimewapa bure wanakijiji, bure. Anashangaa tu wavuvi hawajasaidiwa. Anataka wapewe nini? Serikali bajeti ya juzi ya jana, ile ya jana imepunguzwa license, imepunguza. Ilikuwa inachajiwa license kwa dola dagaa dola 1500. Jana wamesoma itakuwa dola 250. Anakuja na ropoka ropoka tu mbungeni kiajabu kiajabu.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Migebuka, tulia, tulia, tulia wewe, tulia nikupashe, tulia nikupashe.
Mheshimiwa Spika, taarifa. Mheshimiwa Spika, taarifa.
Tulia nikupashe, hujui chochote.
Mheshimiwa
Migebuka.
Kessy, wewe mvumilivu kidogo tusikie hiyo taarifa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Na kabla sijampa taarifa, nafikiri nataka nimuonyeshe utofauti wa mimi na yeye, kwamba mimi na yeye nani ni mlopokaji. Mheshimiwa Spika, nazungumzia jimbo la Nkasi Kaskazini ambayo yeye amekuwa mbunge miaka 10. Baada ya kuwapatia hivyo wanavyodai aliwapelekea, ameenda kuwanyang'anya akiamini kwamba Watanzania hawana akili au wana Nkasi. Sasa nampa taarifa, kama ametoa stoe povu, tukutane kule.
Mheshimiwa Spika, nadhani akapimwa aende Mirembe akapimwa akili.
Sasa utulie, usilete fujo kama yule wa mwanzo. Mheshimiwa Kessy, taarifa unapokea.
Sijanyang'anya injini hata moja, nasikia kule akapimwa akili. Sijanyang'anya injini hata moja, naona akapimwa akili. Aliyosema Jackie naona anamuingia sasa. Wananchi watamshangaa, sijanyang'anya injini hata moja. Mheshimiwa, wamepunguziwa license ya Migebuka toka dola 800 mpaka dola 400 wavuvi, bajeti ya mwaka huu. Aliwahi kuzungumza kwamba Namanyere hamna huduma ya afya. Namanyere kuna hospitali zaidi ya vitanda 250. Hospitali ya DDH Namanyere, juzi tumefungua hospitali ya wilaya na watumishi 28. Tuna kituo cha afya kinafanya mpaka operation. Na tumeongezwa milioni 300 kwenye hospitali ya wilaya. Hajui chochote. Leo jimbo langu la Nkasi nimelikuta lina umeme hata kijiji kimoja mpaka Namanyere. Leo hakuna kijiji wilaya Nkasi hakina umeme, hata kimoja hakina umeme. Mpaka anapeleka umeme kisiwa cha Mandakerenge kwa Marini, tunapeleka kisiwa cha Mandakerenge, hajui. Hajui. Tuna gari ambulance mpaka Kabwe na Korongwe, Kirando na Manyere mjini. Tuna mabarabara ambayo yanapitika Masika na Kipwa. Tumepata barabara za lami na Manyere mjini zimeweka kilomita 3 awamu hii. Tukakutana naye wapi? Kwa Mbowe. Leo wabunge wanahama usiku na mchana, madiwani wanahama, tukakutane wapi? Wewe sana usingizi. Jackie nikawaambia hapa, Jacqueline. Jackie nikawaambia kutosha. Mtu anahamia kwenye ngazi. Hamna mgombea urais nyie. Hamna mgombea urais. Wala ubunge, hamna wagombea ubunge wala madiwani. Tuliwapiga serikali za mitaa 100% hao mheshimiwa. Wilaya Nkasi hata kijiji kimoja hakupata. Hata kijiji kimoja hakupata. Unakuja unaropoka bungeni hapa kwamba mashine ni mwanyang'anyi. Acha unafiki. Ya Jacqueline haja kuingia Jacqueline. Wewe umeachana na mume wako baada ya kupata ubunge, umeachana na mume wake mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika. Asante sana Mheshimiwa. Basi Mheshimiwa Kessy, inatosha. Asante sana, dakika 5 zimeisha.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Spika, kuhusu utaratibu.
Baada ya kupata ubunge umeachana na mume wako.
Mheshimiwa Kessy, dakika 5 zimeisha. Asante sana.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Spika. Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Muda umeisha, muda umeisha. Inatosha, inatosha. Mngeyataka wenyewe hayo. Sasa mtapambana huko huko. Lakini kwa maelezo ya Mheshimiwa Kessy, mshindi anajulikana kwa sababu vitu vimefanyika, watu wanaviona. Ndio maana ni kazi sana. Politics ni ngumu. Mtaelewa somo tu.
Mheshimiwa Dr. Mary Nagu atafuatiwa na Dr. Charles Tizeba.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii nadra kuchangia bajeti hii nzuri sana. Naomba nichukue nafasi hii ya awali ili nisije nikasahau, niunge mkono kwa nguvu zangu zote bajeti hii ambayo kwa kweli kila mmoja ameikubali hapa. Mheshimiwa Spika, na kuendelea kukupongeza wewe, rais wetu, waziri mkuu, wa mawaziri na viongozi wote pamoja na wabunge kwa kufanya kazi nzuri kwenye maeneo yetu, na wapongeza mno. Lakini vile vile na mimi niwapongeza wananchi wa Hanang' na kuwashukuru sana kwa kushirikiana na mimi katika kuleta maendeleo katika nchi yetu. Nitazidi kuendelea na wao na ninawashukuru, sijui niwashukuru kwa kuniambia niendelee kuwa mbunge. Mheshimiwa Spika, mimi namshukuru waziri kwa sababu kwa kweli ameisimamia vizuri TRA. Imeongeza mapato kwa asilimia 13.6. Na vile vile uchumi wetu wakati wote amekuwepo umekuwa umeongezeka, ulifika hata asilimia 7. Na vile vile napenda kusema kwamba mwaka huu tulikuwa na trilioni 24.85 ambayo zilitumika na wilaya ya Hanang' ikapewa bilioni 3.5. Lakini vile vile na Hanang' yenyewe iliongeza mapato yake, sio wilaya ambayo ina mapato makubwa, bilioni 2.7, na kwa miaka yote mitano tumeweza kuchangia bilioni 11.67, lakini wananchi walifanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Spika, ningependa kuipongeza Benki Kuu kwa ajili ya kushusha SMR statutory minimum reserve kutoka asilimia 7 mpaka 6 kwa ajili ya ugonjwa wa korona. Hili litasaidia sana katika kukabiliana na ugonjwa huu. Lakini vile vile naomba niseme katika haya mapato mliotuletea, Hanang' imeweza kuongeza madarasa mengi ya msingi, imeweza kuongeza shule za sekondari na vile vile vyuo vya afya na barabara vile vile. Lakini nishukuru sana kuwa na TARURA ambayo sasa inajenga barabara vijijini. Wilaya ya Hanang' ilikuwa haina hata barabara kwenda kwenye kata mbalimbali hata tarafa zingine, lakini leo kata zote zina barabara, na ninaomba TARURA iweze kuwezeshwa zaidi jamani, ili barabara ziweze kujengwa na barabara kuu zitaweza kutoa mchango mkubwa wa uchumi kama vijiji vitakuwa na barabara. Mheshimiwa Spika, ninaomba sana barabara mbili, na nilishatoa maombi haya kwa serikali, kutoka Gisambalang kwenda Diloda mpaka Lalaji na Masusu katikati, lakini barabara ya pili kutoka Masaroda kwenda Lambo na kwenda Dareda hospitalini. Lakini pamoja na hivyo, naipongeza serikali na bajeti hii kuweka bajeti ya kuweza kukarabati barabara zilizoharibiwa na mvua, na kule Hanang' barabara karibu zote zimeharibiwa. Vile vile swala la maji sio jambo dogo. Wilaya ya Hanang' iko kwenye eneo kavu, na kwa ajili ya Rift Valley huwezi ukapata maji kwa kuchimba mita 100 mpaka mita 200 au hata 300. Naomba tuiangalie sana. Kuna maji ambayo kuna contracts ambazo zimeanza lakini hawakufika mahali. Naomba kama kuna hela zipelekwe ili watu wetu, tulikuwa na visima 8 awali, leo tuna visima 80 na zaidi, lakini hali ya maji ya Hanang' sio nzuri. Na ishukuru serikali kwa kutupa bilioni 2.5 kwa ajili ya Katesh, bilioni 1.3 kwa ajili ya Endasak na bilioni 1.2 kwa ajili ya Masakta na sehemu zingine. Ninaomba tuungane kwa pamoja kuweza kumsaidia waziri wa fedha kwa miaka inayokuja na rais wetu. Namtakia rais wetu kwa kweli afya njema. Ametusaidia sana kukabiliana na korona, ametusaidia sana kujenga uchumi, ametusaidia sana amani na utulivu na upendo kati yetu. Tukiendelea kufanya hivyo, kwa niaba ya watu wa Hanang', wananchi wa Hanang', tunamshukuru rais, tunamshukuru waziri mkuu, makamu wa rais, Mawaziri wote, wabunge wote, naomba tuendelee kushirikiana na Mwenyezi Mungu ataendeleza nchi yetu na korona itapita kando ya nchi yetu. Asante sana Mheshimiwa Spika, nisingetaka kuchukua zaidi ya dakika ulizonipa.
Asante sana.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0654 77 39 67 au 0687 83 04 05. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.